Pressure ya mchezo, joto la mchezo, dabi ya Kariakoo.
Hakuna pressure wala hakuna joto. Kwangu mimi naona iko sawa tu. Ni game ambazo tumeshaziona game nyingi sana za dabi. Kwa hiyo sina wasiwasi na dabi. Matokeo nafikiri dakika 90. Mimi nimejiandaa kushinda game, lakini dakika 90 zitaamua.
Dakika 90 zitaamua. Kama hauna imani sana na timu yako.
Sio kwamba sina imani, mpira una matokeo matatu ujue. Kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Lakini mimi nimejiandaa kushinda. Kama timu yangu, kama uongozi, kama wachezaji wote wamejiandaa kushinda. Mashabiki wote wa Simba wamekuja hapa kwa ajili ya kushinda. Tuna matokeo hayo kama tunataka tushinde hii game. Na tuna umuhimu na hii game tushinde. Umeona kwa nguvu zote tunataka tushinde. Kwa sababu inaweza kutuweka kwenye mbio nzuri za gombea ubingwa, si ndio? Kwa hiyo sisi tunataka tushinde. Lakini yote kwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini yote kwa yote sisi tunataka tushinde.
Kushinda kwenye mechi ya leo, Simba wengi wanapa nafasi ndogo kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga. Hii Alberto kila ukiangalia mchezo huu wa leo ambao Yanga wanaingia wakiwa na confidence kubwa ya kwamba kwa muda mrefu Simba mrihaso kumpata matokeo kwa watani wenu. Unahisi itakuwa ni mechi ya aina gani leo?
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa kubwa. Yanga wako vizuri, Simba wako vizuri, lakini mimi ninachoambia wapenzi wa Simba wasio na wasiwasi. Wasiangalie majina ya wachezaji wa Yanga. Waangalie kikosi chao, waangalie nini timu inafanya uwanjani. Waangalie sisi tunashiriki mashindano gani. Simba inashiriki mashindano ya kabingwa Afrika, au wenye kikosi kizuri wanashiriki mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo sisi ndio timu yetu, sisi ndio timu bora. Kwa hiyo wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba wasiangalie majina ya wachezaji wa Yanga. Waangalie nini ni wao wanataka kufanya. Waangalie Simba iko katika hatua gani kwa kipindi hiki. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu ya 7 Afrika. Yanga ni timu ya 23 sio 22. Sasa tunasemaje kwamba Yanga ni bora kuliko Simba? Wao sio na wasiwasi, wasiangalie majina. Waangalie wachezaji wao. Tuingie uwanjani dakika 90 zita.
Wanakuambia kwamba wao wana Azizi, Stephen Key, Fiston Mayele, Khalid Aucho, wachezaji ambao kwa sasa hivi wako moto sana pale Yanga. Simba kuna Baleke, Simba kuna Chama. Ni wachezaji ambao nao wa moto kwa sasa hivi pale. Lakini wengi wakiangalia nguvu ambayo iko kwa watani yako wanaona ya kwamba Yanga wana timu nzuri zaidi kukuzidi wewe.
Yanga wana majina mazuri, sio timu nzuri. Ingekuwa timu nzuri ingekuwa inashiriki mashindano makubwa. Umeona? Mimi narudi pale pale ni kwamba Simba na timu nzuri sana. Ina wachezaji wazuri sana. Wachezaji ambao kwenye daraja lao, umeona? Kwa sababu ukitaka kuangalia wachezaji kwenye kiwango ndio unapotea. Angalia mchezaji mwenye daraja lake. Simba wachezaji wenye daraja. Tuna Kanute, tuna Manula, tuna Chama, tuna Baleke. Ni wachezaji ambao wako kwenye kiwango kwenye wa daraja ambalo lipo. Umeona, la wachezaji ambao wanatakiwa kwenye soko la sasa hivi la mpira. Sasa mimi na wasiwasi gani? Ndio maana nimekuja uwanjani sina hata pressure na hii game. Kwa sababu najua sasa hii game mimi nitashinda. Labda yale Yanga kashinda kwake draw, lakini mimi naamini game nitashinda.
Msemaji wao wanakuambia leo ni siku ya kumkanda Kolo.
Sasa wa Yanga msemaji gani? Maka Yanga wana wasemaji wengi. Yupi sasa katika wasemaji wao?
Ally Kamwe leo wanawakanda.
Kama maka najua Yanga wana wasemaji kama watano hivi. Wana wasemaji watano. Sasa kuniambia msemaji wa Yanga na kwa sielewe kidogo. Inawezekana Ally Kamwe kawaida yake kuongea. Siwezi kumzuia kuongea. Timu aliyopo na mashabiki wanavyotaka wanataka aongee vile. Kwa hiyo namwacha aongee. Na tunaingia uwanjani sasa hivi bado kama masaa mawili hivi. Uwanja wanaume wanaingia uwanjani. Ndio tutajua sasa hapo kama Ally Kamwe atakumkana mtu au atakanda yeye.
Ukiangalia kwa jicho lako, ukiangalia kwa upande wa kikosi cha watani zako, ile kimpira, kifootball, unaonaje kuelekea mchezo huu wa leo? Ukiangalia Yanga.
Inaweza kusema kwamba wana majina, lakini sio timu.
Kwa hiyo hauna kikosi kizuri.
Wana majina makubwa ndio, lakini sio timu nzuri. Ingekuwa timu nzuri ingeshiriki mashindano ya Champions League. Umeona? Mimi ndo nasimamia pale tu. Ingekuwa timu nzuri ingesimama kwenye Champions League. Lakini timu nzuri kwa shirikisho, kwa shindano walioshindwa, utasemaje timu nzuri? Sawa, Tanzania wanaongoza ligi, sawa, na mechi zao zile za Tigo Pesa, za M-Pesa. Umeona? Lakini sasa kwa mechi kama mechi, mjui nafikiri nilikwambia juzi kwamba Kagera na Yanga, ukaniambia ulinuza kuhusu mechi ya Kagera na Yanga, kwamba Kagera zama atakufa. Na kweli walikufa goli 5. Unaona Kagera inafungwa, kocha Kagera anacheka, wachezaji wanacheka. Yaani wanafurahia kufungwa na Yanga. Sasa unategemea kitu gani? Lazima ni kwa ubingwa wa Yanga kuchukua Tanzania kawaida.
Utabiri wako ni upi kwa mchezo huu?
Naona imani shinda, Simba inashinda. Tunashinda goli nyingi tu leo. Zile za Uloya zinarudia watu hapa.
Goli ngapi? 7.
Baadaye zile za Uloya zinarudia hapa. Chupo chupo tano za kina Okwi zile. Lakini za Uloya zinamrudia mtu leo uwanjani hapa.
Bwana Alberto Simba anakuambia bao za Horoya zile 7 zinajirudia tena. Kwa hiyo tuangalie mwisho wa mchezo utakuwaje, utabiri wake utakuwaje baada ya mechi kumalizika kati ya Simba na Yanga. Asante.